Kwa majina naitwa Hashim Jafari Kilanga, mimi ni bondia wa mkoa wa Mbeya na mimi ndio bondia ambaye nawakilisha nyanda za juu kusini, ni bondia wa nyanda za juu kusini. Naweza nikasema hivyo kwa sababu mimi ndio ni mwakilishi na mimi ndio bondia ambaye sijawahi kupigwa.
Hashimu, kumekuwa na ukimya wa muda mrefu sasa kuto kukuona katika mitandao ya kijamii hasa kuhusiana na harakati zako za kimapambano. Labda hii sababu ni nini?
Na naweza kusema sikuwa kimya kwa muda mrefu kwa ajili ya maandalizi ya mechi, lakini mechi nyingi nimecheza. Nadhani kuna baadhi ya wadau taarifa zangu walikuwa nazo. Kuna mechi nimecheza mwezi wa 9, itokee nicheze na mtu wa kutoka Tunisia, lakini nilipofika Dar es Salaam kuonekana yule mtu hajaja, nikabadilishiwa mtu, nikacheza na mzaliwa wa pale pale Dar es Salaam, nilimshinda, nilimpiga vizuri, lakini video hawakuingiza box link wala YouTube. Na juzi kati tarehe 1 mwezi huu hapa nimetoka kupigana Dar es Salaam. Nimepigana na mtu, nimempiga vizuri na nimemshinda vizuri, lakini sijajua maamuzi wa jaji wenyewe wamechukua sheria zipi kutoa draw ile mechi, kwa sababu mimi nimemwona nimempiga vizuri kabisa.
Labda pengine sasa ni nini ambacho unaweza ukazungumza acha ndani sasa kuonekana kwamba sasa tayari umeshakwisha rudi, umekwisha rudi. Nini ambacho labda pengine unaweza ukazungumza?
Kwa saizi naweza nikazungumza ni mengi, kwa sababu nishampata mtu ambaye anaweza kawa ni mlezi ananilea, kwa sababu bondia inabidi ale aishi vizuri. Ndio hicho hapo, mashabiki wangu nadhani watafurahi kwa sababu nafanya mazoezi nikiwa huru, kwa sababu bondia hutakiwi kufanya mazoezi ukiwa na njaa. Na naweza nikasema Tanzania hii hapa kuna baadhi ya makocha inabidi wapewe sifa zao. Kuna kocha Ramajaa, kuna kocha Chala, kuna kocha Elasi, anaitwa Erasto Kabuje. Huyu hapa nadhani ni mzaliwa wa mkoa huu huu na ni mzaliwa wa Mbalizi hapa hapa nyumbani kwao hapa Iwindi. Huyu Erasto Kabuje kwanza tunamweka pembeni. Kuna kocha Dani, yani hawa ni makocha ambao wanaweza kukufanyisha mazoezi, lazima wakuulize, je, umekula? Wanajua unalala saa ngapi, unakula saa ngapi. Lakini kuna baadhi ya makocha wengine hawajui bondia amekula au hajala, wenyewe ni mwendo wa kukupa mazoezi. Hawajui bondia unaishije, wenyewe mwendo wa kukupa mazoezi. Sasa narudi kwa huyu Erasto Kabuje. Erasto Kabuje naweza nikasema sio kocha, ni zaidi ya kocha, kwa sababu yule pale kitu cha kwanza ni mtu ambaye kwanza kitu cha kwanza lazima aulize familia nyumbani. Hata nikiwa mjini Makambako lazima niulize nyumbani, je, wanaishije nyumbani, wamekula? Baada ya siku mbili lazima anipe hela ya kutuma nyumbani. Baada ya siku mbili lazima anipe hela ya kutuma nyumbani. Erasto Kabuje huyu huyu mwezi huu tarehe 1 hiyo nilivyoenda Dar es Salaam, yeye ndio katoa nauli ya kwenda na kurudi. Na nasema Mungu amsaidie, kwa sababu na ana moyo na mimi, kwa sababu ukimuona mtu anajitoa kukusaidia halafu hapati kitu kwako chochote, kwa sababu mimi sina cha kumsaidia, ila yeye ana vingi vya kunisaidia mimi. Kwa Mbalizi hapa kuna matajiri ambao wako tayari kwa lolote lile. Naweza nikasema wako tayari kwa sababu wananisaidia mimi muda wote, kwa sababu hususan kama Nginga, Kamoja, akiwepo Fred Vumba, ni watu ambao wananisaidia mimi, akiwepo na Shekiboy. Nginga lazima ni moja wapo, lazima nimpe kipaumbele, kwa sababu Nginga sidhani kama mimi naweza nikamsaidia, ila yeye ndo ana uwezo wa kunisaidia mimi, kwa sababu mtu hana chochote anachokipata kwangu. Lakini nikienda leo hii brother, na mechi yangu mimi nataka nijiandae maandalizi, mtu anajitolea fedha zake. Yaani ukimuona mtu anajitolea fedha zaidi ya 300,000, ujue tayari ana moyo wa kuwasaidia watu wengi, kwa sababu mimi mwenyewe kishanisaidia mimi na mimi nishasaidia tayari wengine.
Mafanikio yapoje hasa kwenye maisha yako? Mafanikio yapoje?
Naweza nikasema kwa saizi mafanikio bado, kwa sababu kuna kitu sisi tunakiita box rank. Box rank kushakaa vizuri tayari mimi nakuwa ni mtu wa biashara. Saizi sawa nipo kwenye biashara, lakini sipo kwenye biashara sana, kwa sababu inabidi rekodi yangu ipande. Kuna muda mwingine inabidi meneja anitafutie bondia wa kucheza naye, nicheze naye mimi, inabidi nisilipwe, alipo yule bondia, amradi tu mimi nicheze niweze kupanda niwe kwenye level fulani ili kuweza kucheza mechi na niweze kuwa kwenye kibiashara, kwa sababu siwezi kujifananisha leo hii mimi nipo sawa sijui na Ibra au na Mfaume Mfaume au natoa kiduku. Hapana, ingawa ulingo wote ni ule ule, lakini kuna tofauti kubwa. Wale pale washafikia level fulani tayari, kuna watu washashika mkono wamewasogeza mpaka pale walipofika, na nadhani kwa saizi kwenye maisha yao sidhani kama kuna kitu kinawasumbua.
Ni kipi cha ziada pengine Hashimu ambacho unaweza ukahitimishia?
Cha ziada mimi naomba tu kama kuna watu hapo ambao wanaweza kutusaidia sisi vijana ambao tuna vipaji waweze kuja kutusaidia. Tunahitaji tufike mbali, bila wao sisi hatuwezi kufika, bila wao kutupa mikono sisi hatuwezi kufika. Inabidi watuunge mkono, tuwe karibu yao ili tuweze kufika.